Kalia kiti chako cha baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ni mchana mwema. Jina lake Mwenyezi Mungu litukuzwe. Amen. Kwa hivyo ni wakati mwingine tupate neno mchana huu wa leo, na nikasema ni vyema uandamane nami ama ufuatane nami kwa sababu nitashika sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaanza na kitabu cha kwanza, kitakuwa kitabu cha Yohana. Tunasoma kitabu cha Yohana mlango ule wa 15. Fungua nami kitabu cha Yohana mlango ule wa 15. Tasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno letu, Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasoma neno lake Mwenyezi Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu ulikata, nalo kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lipate kuzaa matunda zaidi. Nyinyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonenwa nanyi. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipoweza kuzaa matunda. Tengeneza hiki. Amen. Tarudia mstari wa 4. Bwana asifiwe. Nitarudia mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, hivyo hivyo nyinyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yake. Huyu huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni, yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na neno yangu ikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hivyo Baba yangu utukuzwa kwa vile mzahavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Wacha nianze na kuzungumza kwa neno hili kwa sababu ya wanamaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hata niwakumbushe wale hawakubatizwa leo, lakini walibatizwa pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunapobatizwa huwa tunaona ni kama jambo la kikawaida tu, ama ni jambo la kutumbukizwa tu ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo si kutumbukizwa kwa maji. Nataka uelewe, kubatizwa ndio ni kutumbukizwa kwa maji mengi, lakini maana yake ikiwa ni kuyazika yale maovu na yale ya kale, ukifufuliwa upya ama ukiokolewa upya katika kuinuka ndani ya yale maji ukiwa kiumbe kipya kama mtoto aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mtoto aliyezaliwa ama mtoto mdogo ule amezaliwa hana kikwazo na yeyote, hana dhambi na yeyote, hana uasi na uovu na yoyote, huwa ni kiumbe kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo. Haijalishi mtu ule ni mzee, haijalishi mtu ule ni kijana, haijalishi mtu ule ana umri wa kiwango gani, bora amekubali kubatizwa kwa maji mengi. Maana yake kumkiri Kristo ni Bwana, maana yake kukiri kifo cha Bwana na kufufuka ufufuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ule upandana mbele ya macho ya Bwana kama mtoto mdogo, ule amezaliwa upya, ule amesamehewa dhambi zake, ule ameondolewa kila ngasia na kila uovu uliye pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale tuliyebatizwa siku ya leo, nyinyi mumefanywa tofauti, Mmefanywa viumbe vipya, mumefanywa kama watoto wale wamezaliwa. Mtoto akizaliwa tunafurahia, tunapeana zawadi, tunapeleka vitu vizuri, tukifurahia kumepatikana mtoto. Kwa hivyo katika ulimwengu wa rohoni, kwa kanisa hili tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamepatikana watoto katika ufalme wa mbingu, wamepatikana wale wamejikatanisha na maisha ya dunia hii, wale wameamua kumuishia Kristo. Na ndiyo maana neno likasema, kuanzia leo mjue ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzabibu mwingine duniani wa kweli isipokuwa ni huyo Kristo. Naweza kuwa nimekubatiza mimi mchungaji, waweza kuwa umebatizwa na bishop ama umebatizwa na nani, lakini nataka nikuambie hao ni watumishi wa Mungu tu, wale ni makuhani tu, lakini neno linasema Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni sharti uishi na yeye, kwa sababu umekata kauli, ukaacha mambo ya dunia hii, ukaacha mambo ya gizani, ukaacha mambo ya kishetani, ukaacha hatua zako zile ulikuwa unajiongezea ama unajiongoza kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hii ya leo kwako umepewania mtu wa kukuongoza, mtawala wa maisha yako, aliye mkuu zaidi kuliko wote waliyetenda mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nalo neno la Bwana linasema tuwafundisha ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Maanake mzabibu ni mti utoae uzao, ni mti unayetoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu huu tunahitaji matunda, tunahitaji baraka. Matunda ni baraka. Kila mmoja, wale wamebatizwa leo, wale walibatizwa kitambo, ni ukumbusho katika ubatizo ya kwamba sisi wote twahitaji matunda ya ulimwengu huu, twahitaji baraka za ulimwengu huu, na matunda haya yanapatikana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukadanganyika, usije ukapepetwa humu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani yako hati ya kwamba kuna mahali pengine matunda yanaweza kupatikana, matunda kamili, yaani baraka kamili zapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua katika ulimwengu huu na katika dunia hii tunayoishi kuna wakuu wengi, kuna wafalme wengi, lakini mimi sizungumzii hao, ninazungumzia aliye juu mbinguni, yule aliyekufa msalabani kwa sababu yangu na wewe tuweze kuokolewa. Huyu Yesu ndiyo mzabibu wa ukweli. Maana yake chochote kile unahitaji, kama utakubali kumtii, kama utakubali kumfuata, kama utakubali kutenda haki yake, amesema ya kwamba utaomba kile utakacho na atakupea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sharti ni kwamba tufuate njia yake. Ikiwa ni siku ya ibada, kuja kanisani. Ikiwa ni siku ya ibada, ingia kanisani bila kuchelewa, kwa sababu siku ya leo umefanyika askari wa Yesu, umefanyika mtumishi wa Bwana, yule aliye na uwezo, kama vile neno linasema, haweza kukemea magonjwa, haweza kukemea mauti, haweza kufufua watu wa Mungu, kwa sababu yeye amefufuliwa, kwa sababu yeye amezaliwa mara ya pili. Jua ya kwamba kazi si kumwagwa kwa maji tu, bali umepokea vipawa vipya, ya kwamba waweza ombea mauti na akafufuka, ya kwamba waweza ombea mgonjwa na akapona, ya kwamba waweza kemea shetani na akaondoka, kwa sababu waliyebatizwa, waliyekubali kuzaliwa na Kristo walipewa hayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui maana ya kuzaliwa upya ama ya kuitanishwa na huyo Kristo. Kuna vipawa, kuna neema, kuna nguvu, kuna baraka unazipokea kutoka kwa Bwana. Baadhi ya mambo yanayotutesa duniani, unapokea nguvu, unapokea uwezo, unapokea mamlaka ya kuamurisha mlima ya kwamba wewe toka hapa na ujitweke baharini, na ule mlima utakutii kwa sababu umefanyika mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno likasema Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Kila tunda tunalihitaji kama tutaishi na yeye, ikiwa tutamfuata, ikiwa tutatii neno lake. Tukihitaji tunda, matunda ni aina mingi. Ukihitaji nyama atakupea, ukihitaji pasi atakupea, ukihitaji kazi atakupea, ukihitaji maisha marefu atakupea. Chochote kile unahitaji, hilo ndilo tunda lile anazungumzia. Kwa hivyo kuna neema ya ajabu nyumbani mwa Mwenyezi Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huli amepokea katika imani, ama huli atapokea ukumbusho huu katika ubatizo wake, atapokea kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Atapokea nguvu mpya, kwa sababu neno linasema yeye atapeana chochote kile tunahitaji katika kufanyika wana, katika ubatizo wetu hatutakosa, hatutapungukiwa, kwa sababu jambo ni kuomba tu, kwa sababu jambo ni kuitisha tu, kwa sababu jambo ni kuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninaposoma neno hili ninasikia milango imefunguka, kwa sababu hakuna kulemewa tena, kwa sababu hakutakuwa kushindwa tena. Tulikuwa tunashindwa pale mbele, lakini sasa hatutashindwa tena, kwa sababu tumepewa yule ataongoza maisha yetu, kwa sababu tumepewa ile njia ya uzima tutafuata, kwa sababu tumepewa aliye ni mkombozi wetu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka tushike neno hili, waliyebatizwa leo na wale walibatizwa kitambo, ya kwamba ubatizo si kutumbukizwa kwa maji, ni kufuatana na Kristo. Angalia zamu zile zimepangwa kwa sababu ya kuinua Kristo. Fuatana naye, kwa sababu kwa hilo umefanyika mwana, kwa sababu kwa hilo utatendewa sawasawa na kile unachoomba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hufika mahali wanasema ni heri kabla wakati ule sikuwa nimebatizwa. Kwa sababu ya jambo gani? Wanabatizwa na wanaingia msituni. Nataka nikuambie, wakati umebatizwa na umeachilia wokovu, ni sawa na mtu anayetembea katikati ya msitu, ama for example Mau Forest, si tunaijua? Mtu anatembelea pale, aweze kutana na nyoka, aweze kutana na mnyama wa kila aina na akamrarua. Kwa hivyo wakati wowote umebatizwa na uachilie ubatizo, kwa sababu kubatizwa ni kuacha dhambi, ni kukiri Kristo na kufuata Kristo. Wakati utaacha mambo haya, nimekuambia ni sawa na mtu anayepitia kwa msitu ule uliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya msitu huo kuna simba, kuna chui, kuna wanyama wa kila aina, wale wanaweza kukurarua. Kwa hivyo jua ya kwamba usipotunza Ukristo wako, pale nje kuna simba, kuna chui, kuna wanyama wakali, wale watararua imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kufanya sasa kama askari wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akristo hata apewe leave na haitwi on duty, akiwa leave ananga mambo mingi, anaingianga kazi immediately. Kwa hivyo katika kazi ya Bwana hatunanga leave, hakunanga kusema nilikuwa na ngoja niitwe, nilikuwa na ngoja nipangwe. Wanzi umefanyika mwana, umefanywa jemedari. Bwana Yesu asifiwe. Msikae kama Wakristo ama viongozi wale hawajielewi, wale hawajui wao ni akina nani. Sisi ni jeshi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kosoa mama, waweza kosoa baba, waweza kosoa mtoto, waweza kosoa mtu mkubwa, waweza kosoa aliye mdogo kwako, ila tu neno la Bwana liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu neno la Bwana liko ndani yako, kwa hekima ya kiungu utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wanayemwamini Bwana watatenda miujiza mikubwa kuliko ile yeye Yesu aliyoitenda humu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa unanisikia, ni wakati wa kujiunganisha na Bwana, ni wakati wa kufuatana na Bwana, Ni wakati wa kushika neno, kwa sababu tunazo ahadi nyingi zile tunazihitaji katika ulimwengu huu tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likasema ya kwamba wale wasiomtii, wale wasiomfuata, wale wasiotimiza katika wokovu ni kama tawi ile imeanguka juu ya muti, yaani ile imekauka ikaanguka, haina faida tena, ila tu hiyo tawi unyauka, usanywa na kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ninawatayarisha ya kwamba nimeona wengi walibatizwa na tayari wamefanyika kama makapi, wakachoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kuchunga wokovu wako, ni wakati wa kuchunga Ukristo wako, ni wakati wa kuchunga ubatizo wako, kwa sababu kama hutachunga, neno linasema ukipotea utasanywa kama matawi. Vile tunapagianga chini ya muti tukiondoa yale matawi yasiyofaa, na mwisho wake ni kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme kuna wengi waliisha batizwa lakini waliisha chomwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali Bwana amesema mkibatizwa muniitishe kila munahitaji, kwa sababu mimi ni mzabibu wa kweli. Unapata watu wa Mwenyezi Mungu, huyu anaungua na jambo hili, hana school fees ya watoto. Huyu anaungua na jambo hili, hana amani kwa ndoa yake. Huyu anaungua kwa jambo hili, hana amani kwa watoto wake, hana furaha katika maisha haya. Kuna magonjwa, kuna dhiki, kuna shida. Kule ndio kuungua kwa wale wanaoteleza katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale waliobatizwa pale nyuma, ninawahubiria tena, rudia wokovu wako, rudia Ukristo wako, rudia ubatizo wako, kwa sababu neno linasema wale hawana faida watachomwa motoni. Na tayari ninajua wengi wao wameisha chomwa kwa sababu wameteleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulikuwa unauliza ya kwamba kwa nini dhiki hii, ya kwamba kwa nini magonjwa haya, ya kwamba kwa nini matatizo haya, ya kwamba kwa nini mashida haya. Nataka nikuambie hiyo ni jambo kuteleza. Angalia wokovu wako vizuri, angalia Ukristo wako vizuri, uangalie ni jinsi gani unavyoungua, unavyoteleza, unavyoteseka, ukamrudia Bwana, nawe utaona uweri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mwenyezi Mungu, twastahili kujua ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli, na yule amfuataye, yule amwaminie, yule atendaye katika haki hatapungukiwa na jambo lolote. Amen. Amen. Kwa hivyo tudumishe wokovu, tudumishe ubatizo wetu, tudumishe Ukristo wetu, tuishi na Bwana. Na ninakuahidi ya kwamba hakuna jambo ama hakuna siku utaomba na usipate. Wengi tunaomba na hatupati kwa sababu Ukristo wetu hauna ladha mbele ya Bwana. Uliishaisha nguvu kitambo. Biblia inasema sisi ni kama chumvi ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake Bwana linasema chumvi ikiisha ladha litamwagwa chini na itakanyangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wale ubatizo wao ama Ukristo wao uliisha ladha. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa watu wa kusimangwa, wamekuwa watu wa kudhihakiwa, wamekuwa watu wa kupigwa, wamekuwa watu wa kuchekwa kwa sababu ya watimizi sheria ya Mwenyezi Mungu ama wafuati njia za Bwana. Kwa hivyo jambo ni kwamba mrudie Bwana. Jambo ni kwamba ukitaka kuona ushindi, ukitaka kuona weri wa Bwana, mrudie huyu Mungu na utaona weri wa Bwana, kwa sababu hakuna jambo ama kitu chochote kile kitakulemea. Amen. Fungua kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Amen. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikifundisha kuhusu utumishi kwa Mwenyezi Mungu ama kuchunga kazi ya Bwana ama kondoo za Mwenyezi Mungu. Amen. Kuhusu kuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma neno hilo kutoka kwa kitabu cha First Petro mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, na kwa wazee waliomo miongoni mwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasii mimi nikiwa mzee mwenzenu, shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki katika utukufu utakaofunuliwa. Lichungeni kundi la Mungu mulilokabidhiwa, mkitumika kama waangalizi, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu anavyowataka muwe, si kwa tamaa ya fedha, bali mulie na bidii katika kutumika. Msijifanye mabwana juu ya wale walio chini ya uangalizi wenyu, bali kuweni vielelezo kwa hilo kundi. Naye mchungaji mkuu atakaporudishwa, mtapokea taji ya utukufu usioharibika. Na Bwana abariki neno lake. Nimesema nitashika vitengo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa ninaingilia watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninafundisha watendakazi, viongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, ama huyu ni mtumishi wa Bwana Petro aliyesema, nikiwa miongoni mwenyu na wasii mimi niliye mzee kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasii mimi niliye mzee kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mshike jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Petero akawaambia kwa wazee waliomo miongoni mwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee ni wale sasa tumepita 45 years. Si tupo? Bwana Yesu asifiwe. Wale tumepita 45 years. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wamefanyika wazee kwa utukufu wa Bwana. Nataka nikuambie ufanyika, kwa sababu hata Musa wakati Mungu alitaka kumtumikia akiwa kijana, Bwana Yesu asifiwe, alimfanya kuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wale hufanyika wazee wakiwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hao ndio ninawahubiria, walio wazee miongoni mwetu, yaani wachungaji, wasaidizi, viongozi wa wengine, wasimamizi wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu ninawanenea, kwa sababu neno linasema tuchunge nini? Kundi la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema yeye aliyepitia katika mateso kama hayo mnapitia. Petro akasema yeye ni mzee na mateso mnayeyapitia hata yeye ameyapitia. Kwa hivyo alihimiza wazee, viongozi wa kanisa, ya kwamba hakuna jambo lolote, ya kwamba hakuna sababu yoyote katika uzee wako inastahili kukutenganisha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mtimize mambo hayo mkiwa kati ya mamlaka yale mliyepewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja atasema katika umri wangu baridi hatupendani. Mwingine atasema katika umri wangu siwezi tembea usiku. Mwingine atasema mimi sitakesha na watoto, mimi sitafunga na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Paulo anaongelesha wachungaji, viongozi wa watu wengine. Haijalishi umefanyika mzee ukiwa bado kijana. Nimekuambia kuna wazee wanafanyika wakiwa bado kijana. Neno la Bwana linasema hata yeye Petero, hayo mambo unasikia yanakushinda, hata yeye alihisi yanamshinda. Hayo mambo yanakufinyiria, hata yeye alihisi yakifinyiria, lakini kwa sababu ya Kristo yeye hakuona aibu, yeye hakushindwa na jambo lolote. Wakati ilipofika ni mkesha, alikesha na kundi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia nitaenda kuruka namna gani kama mzee nyumbani mwa Bwana. Alikesha na vijana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika ni wakati wa kufunga, wa kutafuta uso wa Bwana, hakuangalia umri, alifunga na vijana kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo mambo ninayeyaona hayajaanzia hapa, yalianzia kule. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ninayeyaona hapa hayajaanza leo. Biblia inatuambia hata wakati wa Petro wanaume walisababisha shingo, wazee hawakuingia kanisani, wazee hawakuenda kwa mikesha, wazee hawakuenda kwa vifungo, wazee hawakuingia kanisani mapema. Wazee walijiangalia katika usipavu wao, wakaona mama atatuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninataka niwaambie, si kwa jina mama, hapa ni kwa jina la Yesu Kristo. Iwe wewe ni mzee wa miaka 70, Petro akasema nilifunga nao nikiwa na dhiki kama hiyo unaipata. Bwana Yesu asifiwe. So ninauliza kanisa, wanaume wetu mahali hapa wamekuwa walengevu, wamekuwa wadhaifu katika imani, na wanaume ndio walibeba bendera ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imebadilika, ni wamama. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa aibu na mshangao kuona mapasta wangu, kuona mapasta wangu, kuona viongozi wa kanisa, kuona baba kanisa, kuona majina makubwa hawapo katika mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitawahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Petero akasema alikuwa mzee katikati ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila matatizo iliyotatiza wazee, hiyo uoga uliona nitalalaje pale na watoto na wamama. Hata Petro alisikia hivyo, lakini akatii kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakuuliza nitaendaje kukesha na wamama kanisani. Petro hakuuliza nitaendaje kuruka na wamama kanisani. Alijua ninaenda kwa jambo moja, katika imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ama injili hili ni kwa wale wanaichunga kundi la Bwana. Haijalishi wewe ni mzee kijana ama wewe ni mzee kimiaka, neno linatuhimiza ya kwamba katika hali zote, katika dhiki zote, katika masumbuko yote, Bwana anakuhitaji. Bwana hakuhitaji Sunday peke yake. Bwana hakuhitaji Sunday kanisani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Anakuhitaji katika zamu zote, katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kuzaa vijana ama wanaume wazembe katika imani, kwa sababu katika saidi ya wanaume nimeona udhaifu, nimeona ulengevu. Watu wangu hawana nguvu za kiimani, watu wangu hawana bidii ya kupiga vita vya kiimani. Na kila tunapobatiza na kila wanapochaguliwa wanafuata nyayo zao. Unapata pastor wa youth hawezi kuomba, hawezi kukesha, hawezi kutenda. Pastor wa kanisa hawezi. Na kila tunachozaa tunazaa magugu, tunazaa mapoozo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanaichunga waliyeteuliwa, waliyechaguliwa, haijalishi wewe ni deacon ama wewe ni usher. Bwana Yesu asifiwe. Bora umechaguliwa, kwa sababu kwa neno la Bwana yeye ndiye uchagua. Kwa neno la Mwenyezi Mungu yeye ndiye ujichagulia. Haijalishi umechaguliwa kwa cheo kidogo namna gani, umechaguliwa uwe mchungaji wa mwingine, uwe kiongozi wa mwingine. Kwa hivyo unastahili katika mateso yote kutia bidii na kufuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kuwa kielelezo chema. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mzee akiingia kanisani, akiwa mpya kanisani, anaona wazee huko hawananga nguvu, hawakujangi mikesha, hawaingii kanisani mapema, hawafungangi, wazee wanakujanga Sunday. Hiyo ni elimu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukifanywa kiongozi, jitie nguvu. Ikiwa ni wakati wa Mwenyezi Mungu, haijalishi umechoka haji. Petro anasema hata katika kuchoka kwake alikaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepungukiwa na nini katika mapungufu ya kwako, Petero hakurudi nyuma, alikaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maumivu ya mwili wako, Petero hakujipenda, Petero hakulala.
Ndiyo maana anasema katika mateso yote yanayowapata wazee nilipatikana ndani yake, lakini akakaza mwendo kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninahubiria viongozi wote, tuwe na nguvu, tuwe na imani, tumwendee Kristo, tuwe kielelezo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo asubuhi wana wa ubatizo wapo, lakini viongozi wanakunywa chai na mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Hawajali wana maji wataongozwa na wazee wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tunahubiri kwa neema ya Kristo. Kwa sababu gani? Tumekesha kwa huu mlima kwa muda wa siku 3. Jana nilikula kwangu na kuanzia jana sijakula tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye amekula siku hizo hata asubuhi mkate nusu, lakini alichelewa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninahimiza ama ninahubiria viongozi, wewe umefanyika kiongozi, ni sharti ufanane na Kristo. Usingoje uitwe, usingoje upangwe, jipange katika huduma ya Kristo, kwa sababu tunaye Roho ule aliye ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka leo tufunge kitabu hicho, tufunge kitabu cha udhaifu, tufunge kitabu cha uzee, tufunge kitabu cha kupungukiwa, kitabu cha kuongopa. Tuwe wajasiri katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anatuhitaji, sio Sunday peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hakuhitaji Sunday peke yake, anakuhitaji hata Tuesday, anakuhitaji hata Thursday, anakuhitaji siku zote katika mpangilio ule umepangwa kwa sababu ya Bwana. Ukiwa kiongozi, jizatiti sana, ng'ang'ania jambo hilo, uone umeingia kanisani katika kila ibada, katika kila mipango, katika kila wito wa Bwana, usikosekane ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni jambo gani? Ni uzee wako? Ni unono wako? Ni wembamba wako? Ni usupavu wako? Ni elimu yako? Ni ujinga wako? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kitu gani hicho kinachokuzuia kupiga hatua kuenda kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Neno linauliza, Petero akasema hakuna jambo hata moja, akaongezea katika mateso hayo munapitia, mimi Petero niliyapitia kwa sababu ya Kristo, na hakufungukiwa ama hakufunguka katika huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani hilo linalokuzuilia kutembea na Mungu wetu? Jionji, jiangalie, jirudishe. Wengine ni pesa, wengine ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jambo hilo, kwa sababu hata Paulo, hata Petro alikuwa bado na mambo hayo, lakini hakufungukiwa katika utukufu wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue katika kitabu cha Yohana. Bwana asifiwe. Tufungue katika kitabu cha Yohana. Amen. Mlango huo wa 20. Kitabu cha Yohana mlango wa 20. Amen. Neno la Bwana likitufundisha kuhusu ufufuo wa Yesu ama kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nilisema nitafundisha mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba kila mmoja atoshee kwa pengo lake. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 20 kuhusu ufufuo wa Yesu. Neno linasema alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma, kulipokuwa kungali giza bado, Maria Magdalena alikwenda kaburini na kukuta lile jiwe limeondolewa penye ingilio. Hivyo akaja akikimbia kwa Simioni Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda na kusema, wamemuondoa Bwana kaburini na hatujui walimomuweka. Petero na yule mwanafunzi mwingine wakaondoka mara Kuelekea kaburini. Wote wawili walikuwa wanakimbia, lakini yule mwanafunzi mwingine akakimbia mbio zaidi kuliko Petro, akatangulia kufika kaburini. Alipofika akainama na kuchungulia mule kaburini, akaona vile vitambaa vya kitani mule ndani, lakini hakuingia. Ndipo Simioni Petro akaja akimfuata nyuma, akaenda moja kwa moja hadi ndani ya kaburi, naye akaona vile vitambaa vya ile shanda vikiwa pale chini na kile kitambaa kilichokuwa kichwani mwa Yesu. Kitambaa hicho kilikuwa kimekunjwa mahali pa pekee, mahali pa peke yake, bali na vile vitambaa vya kitani vya ile shanda. Kisha yule mwanafunzi aliyetangulia katika kaburi naye akaingia ndani, akaona, akaamini. Kwa kuwa mpaka wakati huo walikuwa bado hawajaelewa kutoka maandiko kwamba ilikuwa lazima Yesu afufuke kutoka kwa wafu. Kisha hao wanafunzi wakaondoka wakarudi nyumbani mwao. Na Bwana abariki neno lake. Hili nalo ni neno la ufufuo katika kila mmoja. Kama vile tumeamini kwa siku tatu Bwana wetu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Akateswa, akapigwa, akasurubishwa, akafa msalabani. Katika siku tatu akazikwa. Siku ya tatu alfajiri na mapema akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hilo ukumbusho wake ni siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu twajua alishafanyiwa hayo, lakini neno likasema na iwepo hivyo kwa sababu ya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika siku tatu tumekuwa kubeba msalaba, wengi tumekuwa milimani tukiombea nafsi zetu, tukiomba Bwana atusaidie, tukikuombea Bwana akusaidie, tukiomba Baba hatuhurumie, hatuongoze katika Ukristo na katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaamini alikufa ndiposa sisi tufufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wafu wakati tuliokuwa watenda dhambi, tulikuwa wale wamekufa wakati hatukumtambua Kristo, lakini alifufuka ndiposa sisi tufufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linasema, na kama kawaida ama kulinganishwa na neno hili, wakati ule alipoteswa mwana wa kiungu, Bwana Yesu asifiwe, waliamkia siku ya tatu kaburini kuenda kuangalia, alikuwa Mariamu, Mary Magdalena. Bwana Yesu asifiwe. Kina Mary Magdalena, kina Mary mother of Jesus, yaani kuna kina Susan, kuna wanawake wengi waliotajika kibibilia katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamuka mapema siku ya tatu. Hiyo ni kumaanisha katika ufahamu wao, katika imani yao, katika Ukristo wao, walifahamu ya kwamba Kristo alisema siku ya tatu atafufuliwa, lakini ndani ya ufahamu wao hawakuamini jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Walilifahamu. Kuna jambo alihubiri akisema atakufa siku tatu, atafufuka siku ya tatu. Walikuwa na ule ufahamu, lakini hawakuwa na ile imani ya kwamba alifufuliwa ama alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunaona walipoenda pale kanisa, kaburini, walienda kweli kwa imani kwa siku tatu. Ile Yesu alihubiri, ile Yesu alisema, kwa ufahamu wao walifahamu kisawasawa. Baada ya siku tatu alisema atafufuka. Kwa hivyo wakaenda pale, lakini kwa kukosa imani hawakuelewa ya kwamba amefufuka, si kuondolewa, ameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufahamu wao wakafahamu alisema siku tatu atafufuka, lakini kwa kukosa imani hawakuelewa ya kwamba alisema atafufuka, hawakuamini kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliona ni mwanadamu kama wao. Walipoenda kwa ufahamu wao, sawa, si Siku ya tatu wakapata hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakusemezana, alisema atafufuka, alisema atarudi kwa Baba. Hakuna mmoja alikuwa na ule ukumbusho ya kwamba yeye si mauti tena, bali yako kwa kiti cha enzi. Walikimbia kwa kina Petro, wakaenda wakaambia Petro, Bwana wetu ameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha katika mateso walioona akiteswa, waliona katika imani yao ni kama hana nguvu tena, ni kama hana imani tena, ni kama hana uwezo tena. Hawakuamini katika mateso yale kuna ufufuo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Petero akakimbia na yule aliyempenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema aliyempenda Yesu alikuwa na mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko Petro. Si unasikia Petro alikuwa mzee, so angekimbia kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. So akakimbia mbio, akachungulia, akaona kweli hamna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akangoja mzee, ule mzee Petro akafika. Petro akaingia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia, akapata kweli hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo hilo Biblia linasema hakuna ule aliamini katika ufufuo wake. Petro wakarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ninahubiria kanisa siku hii ya leo, kila mwaka tunapofanya ukumbusho wa ufufuo wa Yesu, usikose imani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiifanye kuwa kawaida, usiifanye kuwa mazoea, ifanye ni kana kwamba inatendeka kwa wakati huo, kwa sababu tuseme saa hii na wakati huo ndiyo Yesu anasulubishwa, ndiyo Yesu anatangaza mauti yake, ndiyo Yesu anasema atakufa. Utakaa nyumbani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Utasema sitaenda kwa maombi, mimi sina uwezo wa kuvumilia siku 3. Utasema sitaenda kanisani, ukijua Yesu atafufuka, ukijua Yesu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakosa kutimiza kwa sababu tumekosa ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo hili tukilishika katika ukumbusho na katika imani ya kweli, hakuna mtu katika uzee wake, katika ujana wake atakosa kumshuhudia Bwana katika maombi kwa ajili ya mateso yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kila mwaka itakapofika mwezi wa nne, wakati wa Easter, atakuwa anaandaa nafsi yake akiona ni kana kwamba sasa Kristo anasulubishwa fresh kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kukosa ile imani, tuko tu kama wafuasi wake. Walienda wakaona, walihubiriwa Injili, wakaipokea, wakasikia, lakini hakuna mmoja aliamini akashika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio wokovu unapotelea. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wetu unapotelea pale. Tunamwamini Kristo, tunakiri tumeokoka, lakini inapofika ni kumtetea Kristo, ni kutenda matendo ya Kristo, haijalishi ni mepesi, haijalishi ni magumu, watu wa Mungu wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wakati alipowekwa pale msalabani saa 6 hadi saa ngapi? Saa 9. Nchi yote ilikuwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale waliamini na wale hawakuamini wote waliona giza mchana, wakajua mtu huyu si wa kawaida, jambo hili si la kawaida, mtu huyu kupigwa na kuteswa kwake sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliye na imani hapa, usipojiandaa wakati wa maziko ya Yesu, wakati wa mateso ya Yesu, wakati tunayeita Easter, usipojiandaa kwa maombi, usipojiandaa kutengeneza roho yako, usipojiandaa katika maombi, wewe utakuwa ule Mkristo ndiyo anafahamu, lakini imani hana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio wengi imani ilipotelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia neno linasema, na Petro wakarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Ule alishinda pamoja na Kristo. Ule alimwambia Yesu, mimi sitakukana, mimi nitakufa na wewe, mimi nitaishi na wewe. Petro hakusali, Petro hakutukuza mbingu, Petro hakusema kweli yametendeka sawasawa na jinsi ulivyonena. Petro akarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo katika Ukristo wetu. Tunamkiri twampenda, twamkiri yeye ni Bwana, twamkiri yeye ni Yesu, lakini inapofika wakati wa kupigana vita vyake, tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unashinda na Bwana, mtu unamtumikia Bwana, mtu unamuishia Bwana, unaanguka mtihani kandogo. Bwana Yesu asifiwe. Petro alirudi nyumbani. Ukisoma pale mbele ama kuendelea, neno linasema hakurudi nyumbani tu. Petro alirudi kwa kazi zake zile aliitwa akisifanya, alirudi baharini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati alishuhudia kweli hayupo, ameondolewa kwa imani yake, ameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Petro alirudi katika shughuli zake za kikawaida, na hapo ndipo neno linasema kurudi kwake Yesu kumrudia Petro, alimpata pale kwa ziwa ama pale baharini akiwa uchi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ashashuhudia imeisha, yeye akarudia maisha yake ya uvuvi wa samaki, akasahau alikuwa signed ya kwamba utakuwa mvuvi wa watu wangu, sio samaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka nikuambie, ninaposoma neno hili, watu wale hawakuwa na kuhubiriwa neno na kulishika neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ilikuwa inapita tu kama vile inapitanga kwako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Petro angelishika, aliambiwa na Bwana, aliambiwa na Yesu, kuanzia leo nimekufanya mvuvi wa watu wangu, lakini sio mvuvi wa samaki tena. Alipoenda mule kaburini, akaona Yesu hayupo tena, akaona mwili wa Yesu haupo tena. Petro alirudi maisha yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi waliokoka? Ni wangapi walimkiri Bwana? Ni wangapi walibatizwa kwa maji mengi, lakini baada ya hiyo wakarudia maisha yao ya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi? Nauliza, ni wangapi waliyekiri Yesu ni Bwana, wakaombeshwa toba ya wokovu, wakabatizwa kwa maji mengi, na baada ya hayo wakarudia dhambi zile walivuliwa ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Yesu aliporudia Petro alimpata akiwa uchi, maana yake akiwa mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo amefufuka, amekupata ukiwa mtu wa aina gani? Mtu amebackslide, mtu anatoshanisha injili, mtu anatoshanisha njia za Bwana, mtu anaishi jinsi anataka, mtu ana bidii, mtu ana kuheshimu, mtu ana kutii neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi kwangu leo ubadilishwe upya, ndiposa akija, kwa sababu neno la Bwana linasema yu karibu kuja. Neno linasema hata kawia, hata ingawa wengi wanasema tulizaliwa neno hilo likiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, anasema alishatoka mbinguni, ako karibu na mawingu, hako karibu kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Akifika siku hii ya leo, atakupata mtu wa aina gani? Umeshika ile neno, unafundishwa, unafuata njia ya Kristo, unatenda mapenzi ya Bwana ama unatenda mapenzi ya kwako? Swali ni kwamba akija, akirudi, atakupata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ni swali kila mmoja anafaa kujiuliza, na ndiposa tukamuishie Bwana. Amen. Amen. Tusimame.